Vile tutakuwa na utaratibu maalum kwenye mechi hii. Tulianza kwenye mechi iliyopita ya dabi, lakini kwenye mechi hii pia tutakuwa na utaratibu maalum ambao wa kuweza kuwapanga, kwa sababu tunajua ni mechi ya shangwe, ni mechi ambayo tunakwenda kupindua ile safari yetu kuelekea kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo tunawaomba viongozi wale wa vikundi vya uhamasishaji waje hapa klabuni kesho saa 5 ili tupange mkakati mzuri zaidi wa kuhakikisha tunamshangaza rais wa CAF aweze kuona kwamba kwanza Yanga ndo timu ya mashabiki wenye ustaarabu kwenye bara la Afrika, lakini pia aweze kutambua kwamba Yanga ndo klabu yenye mashabiki wengi kuliko zote hapa East Africa, lakini pia aweze kutambua kwamba namna mbalimbali ambavyo vikundi vya Yanga vinashangilia, akawape salamu kwenye nchi zingine atakazokuwa anatembelea ili waige mfano mzuri wa mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo wale viongozi wa vikundi vya ushangiliaji tunawakaribisha saa 5 ili tuweze kuzungumza nao na tupange mkakati wa pamoja kuelekea kwenye kushangilia kwenye mechi hii. Hii mechi ni tamasha, na unajua mechi ya Yanga na Simba ni utamaduni wa nchi yetu, kwamba tumekwisha jua kwamba katika kila mwaka, kila msimu wa soka lazima kuna mechi mbili za Yanga na Simba. Yaani hiyo ipo given. Kwa hiyo tunapokuwa na mechi kama hii, kwanza tunapaswa tushirikiane wote kwa pamoja. Mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, viongozi wa Yanga, viongozi wa Simba, kwa sababu hii ni inaingia kwenye record na historia. Kwa hiyo ndio maana tunasema wao kama wamenyamaza Simba, sisi tunasema Yanga acha tumeki historia kwa sababu anakuja rais wa CAF. Tusitake kuweka yale maubaguzi ubaguzi yasiyoleta tija kwenye mpira. Naamini hata mashabiki wa Yanga walipokwenda kwenye mechi ya kwanza ya Simba walikwenda kwa sababu ni wana michezo. Kwa hiki kinachofanyika sasa hivi na upande wa pili kinaonekana si cha kiwana michezo. Sasa kwa kuwa anakuja mgeni mkubwa, mgeni wa heshima kama yule, hatuwezi kutaka kuonyesha mambo yasiyokuwa ya kiwana michezo ya nje ya uwanja kuyaleta uwanjani. Matokeo yake tuwakoseshe watu furaha, tujenge rekodi mbaya kwa sababu tu eti kuna upande mwingine wameamua kunyamaza, wameamua kufunga midomo. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba mashabiki wa Yanga waje kwa wingi, na hawa viongozi watakao kuja kesho waje hapa, tupange mkakati wa namna ya kushangilia, tuipendezeshe tarehe 8, ndio tunachukua mwali pale, tutamvisha sare za namna gani tutajua sisi wenyewe. Kwa hiyo hilo nimeona pia niliweke sawa kuelekea tarehe 8. Na mnajua tarehe 8, kila tarehe 8 ya mwezi Machi ni siku ya kwa hiyo sasa tunaenda kumvisha mwali wetu siku hiyo tarehe 8 pale.